Leo nimekuja tuzungumze kidogo kwa sababu nchi yetu ina kitu. Nchi yetu ni ya amani, tumezoea kuishi kwa amani, furaha na kuangalia mipira yetu Yanga na Simba, kuona akina Aziz Ki, kuona akina vijana wetu wakicheza mpira. Sasa tunaposikia kuna watu ambao wanataka kusababisha maandamano, tunatafakari. Lakini cha kwanza naomba nianze kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kuendelea kuwa mtulivu, kuwa mpole. Lakini juzi nashukuru tarehe 17 aliweza kutoa hotuba kwenye sherehe za miaka 60 ya jeshi letu la polisi. Kwa kweli naomba nizungumze hotuba ile, ilikuwa ni hotuba ya mwelekeo wa taifa letu. Taifa letu sisi tumezoea nchini ya amani. Sasa tunapoona rafiki yangu Kombo anasema kaka zake, mimi sina kaka pale, wala siheshimu mtu, kwa sababu hayo majamaa yote anayataja alishawahi kuniteka. Mtekaji mkuu alikuwa Freeman Mbowe, na nilisema na nikatoa mbinu zao, na ndio maana Mheshimiwa Rais alichukua ule ushahidi wangu na wa Dr. Slaa akauweka wazi. Niliamua kufanya vile kwa sababu nataka kulinda taifa langu. Leo Watanzania maskini wanaenjoy taifa lao muda wote, wanakaa sehemu yoyote wanapotaka. Sasa leo tunapopata vyama ambavyo maisha yao siku zote ni vyama vya kutengeneza matukio na kutaka kufanya taifa letu lipigane kama majirani zetu, siwezi kuruhusu hata kidogo. Kwa hiyo nampongeza sana rais, lakini Watanzania wote wameona Mheshimiwa Rais ni mwanamke pekee jasiri, ameshika urais wa nchi hii akaamua kuja na 4R zake. 4R alikuja kulileta taifa pamoja. Maana wenzetu wale pamoja na uongo wao waliokuwa wanamsingizia mzee hayati Magufuli kwa kuchukua vigunia na kufunga viroba kwenye bahari na kusema maiti wanakufa, sijui maiti. Mama akasema mimi nakuja na 4R tuzungumze, akawaruhusu muda wote waende wakazungumze. Lakini wenzetu wale nishawahi kusema siku zote, wale jamaa ni watu wa vitimbi, hawakomi. Na ndio maana walianza mdogo mdogo kwa kumdhihaki rais ili akasirike kwamba ni Mzanzibari, rais akawa strong. Wakaja mdogo mdogo wakadhihaki watoto wake, rais akawa strong. Leo wamekuja na masuala ya kijinga kabisa, masuala ya kuteka. Nawaambia hivi, marehemu asemwi, marehemu asemwi, lakini mikakati yote ya kuteka ya Chadema yako kwenye kitabu cha Dr. Slaa. Chukueni kitabu cha Dr. Slaa, Nyuma ya Pazia, kimeandika utekaji, unyanyasaji, uhuni unaofanywa. Na ndio maana Mbowe aliwahi kutuambia hivi, na huwa nawaambia siku zote. Mbowe aliwahi kusema kwamba ujue kiongozi yote wa Chadema akifanya tukio la kuteka mtu itaonekana ni Chama cha Mapinduzi. Akifanya tukio la kuteka mtu itaonekana ni serikali. Na ndio maana wakati wakina Kubenea wanamwagiwa tindikali, mwisho wa siku wakina Kubenea walipokuja kugundua kumbe tindikali zilitoka Chadema, walirudi wakakaa nyuma, wakaachana na kile chama. Rudini nyuma mkaangalia matukio mengi yaliyofanyika na wale jamaa. Watu walivyokuja kugundua, kumbe tumefanyiwa na hata waandishi wenzenu walitekwa, wakapigwa, wakaondolewa macho. Muulizeni Absalom Banda, ushahidi upo na anajua na huwa anawaambia, nafikiri anawasimulia. Lakini mimi naomba nizungumze kuhusu maandamano ya Jumatatu. Ndugu zangu, niliwaambia juzi kwamba hawa jamaa wamechukua wakufunzi kutoka Kenya, wakufunzi 12, eti wawatrain vijana wa Chadema wengi kutoka mikoa mbalimbali ambao ni Tarime na mikoa mingine ya kaskazini, eti wawatrain namna ya kuandamana. Lakini na maandamano haya walioyapanga, wamepanga hiki baada ya kifo cha Kibao na stori za kutengeneza za kutekana, yani kuichafua taifa ionekane kuna utekaji. Na ndio maana saa nyingine wanashangaa, lakini nawakumbusha kwamba miaka ya nyuma ilishawahi kutokea maandamano hapa Kinondoni. Alikufa dada yetu asiye na hatia Akwilina, binti wa watu, sasa hivi angekuwa na maisha yake, kwa sababu ya kiburi na jeuri ya wakina Freeman Mbowe. Serikali ipo na jeshi la polisi likikwambia kitu ndio imeruhusu maandamano. Chadema wameandamana sehemu nyingi sana, jeshi la polisi liwaruhusu, lakini tukubalini kwamba hili ndio jeshi ambalo lina uwezo wa kukuruhusu na kukataa. Sasa leo unapoleta kiburi, mimi siafiki kitu kama hicho. Kwa hiyo ndugu zangu, leo Akwilina dada yetu alifariki kwa sababu ya maandamano ya kipuuzi ambayo yalikataliwa na serikali. Serikali iliwaambia kwa sasa hivi tuache, siku nyingine mtaandamana. Wameandamana huko mikoani huko. Lakini tukumbuke mwaka 2012 ilitokea maandamano ya lazima. Tanzania ilikuwa siku hiyo na tukio la sensa. Chadema wakaandamana, wakaenda Iringa.
Kikatokea kifo cha mwandishi wenzenu Mwangosi, mtu ambaye alikuwa anahitaji kwenda kulea familia zake. Maandamano yale ya Iringa yalipigwa marufuku kwa sababu Tanzania ilikuwa na tukio la sensa, lakini jamaa kwa sababu ya kiburi chao wanataka kuichafua CCM, wanataka kuichafua serikali.